Tutaitoa katika kitabu cha Jeremia 22 verse number 29 to 30. Jeremia 22 verse number 29 to 30. Na ningeomba sana kama itawezekana mpaka ushers sasa watulie. Hii mafundisho ningependa ipate kila mmoja vizuri sana, kwa sababu hii ni muhimu sana. Mafundisho ambayo naenda kufundisha leo ni ya muhimu sana. So ningeomba to avoid movement, isipokuwa kama ni haja unaenda, sijakushikilia usiende haja, but otherwise tuweze kuavoid hiyo mambo ya kutoka toka, ili tupelekane katika ile mafundisho naenda kufundisha, maana ni mafundisho itakusaidia sana. So ningeomba ya kwamba mtu mmoja anisomee katika kitabu cha Jeremia 22 verse number 29 to 30 kwa haraka.
O land, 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 listen to what the Lord has said. This man is condemned to lose his children, to be a man who will never succeed. He will have no descendants who will rule in Judah as David's successor. I, the Lord, have spoken.
God bless you. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya ujumbe ambao umeweka katika moyo wangu. Naomba ukanisaidie kuuashiria, ili Bwana ukajitukuze na ukatenda mema, na neema yako ikaweze kudhihirika. Najifisha katika damu ya Yesu. Naomba neema yako ikaweze kutosha, ili chochote kile umeweka katika moyo wangu siku ya leo nikaweze kuashiria. Naomba nguvu zako na uweza wako. Roho Mtakatifu, ni wewe nimepatia ibada, ukaweze kujitukuza katika ibada hii, na mwisho wa siku jina lako Bwana likainuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen, amen, amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu ni Jeremia mtumishi wa Mungu, anaambiwa na Mungu, enda uandike ardhi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulikuwa na mfalme fulani alikuwa amekosea Mungu, na Jeremia akaambiwa nenda uandike haya maneno. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hayo maneno ni kwa sababu Mungu hakuwa anataka kutoka katika kizazi chake kutoke watawala wengine, maana yale mambo yule mfalme alikuwa amefanya ilikuwa mabaya, na Mungu hakuwa anataka kutoke kizazi kingine katika yule mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu nataka unielewe na unisikize vizuri sana, washauri na waganga wanatumiaga the same Bible we use, lakini kuna zile verse wanatumiaga. So leo ile mambo nataka nikufundishe ni kuonyeshe vile waganga na washawi wanakamataga anga ya mtu na unakuwa hauwezi endelea kwa sababu kuna mambo walitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo neno kama hili wanalishukua, wanasema ya kwamba tumekamata huu mshanga na tumetangaza. Hebu sikiza hapa, ukisikiza hiyo neno limeandikwa hapo, anaambiwa ya kwamba he will never prosper. Hebu rudi hapo, Jeremia 22, Jeremia 22 verse number 20, 29.
Inasema, O land, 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 listen to what the Lord has said. This man is condemned to lose his children, to be a man who will never succeed. He will have no descendants who will rule in Judah as David's successor. I, the Lord, have spoken.
God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. So unakuta ya kwamba kabla nifike hapo katika hiyo mstari wa 30, nianzie mstari wa 29. Nikupeleke polepole. Ardhi ina masikio? The answer is yes.
Yes.
Ardhi ina mdomo? The answer is
Yes.
Ardhi ina uhai?
Yes.
God bless you. Hiyo ndio ile maneno kwanza nataka nikufundishe.
Anaambiwa ongelesha nchi. Ongelesha. Na ukitaka kujua ardhi inasikiaga, Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kuongelesha nchi. Twende katika kitabu cha Genesis 1. Kabla niende mstari wa 30, wacha kwanza nidili na mstari wa 22. Genesis 1 verse number 11 and 12. Nikisema verse kwa haraka tuokoe muda tafadhali. Genesis 1 verse 11 and 12.
It says, "Then he commanded, let the earth produce all kinds of plants, those that bear grain and those that bear fruit. So, and it was done. So the earth produced all kinds of plants, and God was pleased with what he saw."
Amen. Nisomewe King James Version. Kutoka hapa nataka nisomewe Biblia ya King James Version. Nani ako na King James Version atakao kama ni kwa simu? Shash, let us do faster time. Leo hakuna stima tungekuwa tumewekewa hapa. King James Version, Genesis 1 verse number 11 and 12. My wife, tusomee, najua kuna King James hapo. Sio King James. Hakuna mtu ako na Biblia ya King James. Church of Word of Grace. Hebu John soma yako nisikie inasemaje.
Okay, yangu ni ya Amplified. Inasema verse 11, and God said, "Let the earth put forth vegetation, plants yielding seed, and fruits trees,
Somee King James leo imekuja.
each according to its kind upon the earth, and it was so."
Nadhani sio Baba Shiko atakuwa anasoma Biblia. Sasa tutajifundisha, nitakuwa na wasomaji kama watano. Mnaona tu wakati ametoka tu dakika moja unakuwa na interference. Tumpigie makofi. Najua hata hajai tambua anafanyaga kitu. Unajua ni vizuri kusabu madhabahu na presence yako inatambulika. Hebu uliza mtu wewe presence yako ukitoka hata masaa 2 kuna mtu ataitambua. Asikujibu. Haya, haya, Genesis 1 verse number 11 and 12 King James.
Inasema, then God said, "Let the land produce vegetation, seed bearing plants and trees on the land that bear fruit with seed in it, according to their various kinds. And it was so." 12 inasema, the land produced vegetation, plants bearing seeds according to their kinds, and trees bearing fruits with seed in it according to their kinds. And God saw that it was good.
God bless you. Haya, maandiko mengine nitafuata, uhakikishe ni King James unanisomea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usikize hapa. Wakati Bwana alitaka kuwe na vitu, wakati Bwana alitaka kuwe na miti na kuwe na kila kitu, hakuumba miti, hapana. Aliitisha kutoka kwa mshanga, aliongelesha mshanga, bring forth. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie, ardhi iko na nini?
Masikio.
Ardhi iko na nini?
Masikio.
Ardhi iko na masikio. Na siku ya leo tunaenda kuongelesha ardhi. Kuna mambo tutaita iproduce. Haujanipata? Unajua hata wewe mwenyewe ni mshanga. Uliumbwa kutoka kwa nini?
Mchanga.
Ukitaka kujua maana ya kitu, go back to the origin. Hata hiyo gari unaendesha bado ni mchanga. Hiyo mabati imetengenezwa kutoka kwa nini?
Mchanga.
Na waganga na wachawi wanajua hiyo siri. Wanaenda kwa shamba yenu, wanashika mshanga usiku. Wanaanza kusema huu mshanga ndio walikula. Na kwa sababu huu mshanga ndio mlikula, maana kama mnakula matunda hiyo shamba, tupatane, si ni huo mshanga mnakula? So wakikamata ule mshanga, wanajua wamekukamata mahali huko, hata kama uko Amerika. Maana hiyo mshanga ndio ulikula. Wakikamata ule mshanga, Wanaanza kuspeak spell. Wanaanza kuspeak spell. Let this man not prosper. Si umesikia ile maneno ilifuata hapo? Wacha huyu mtu asiwahi endelea. Wacha familia yake isiwahi ona mema. Wanaanza kuspeak spell. Haleluya. Wanaanza kuspeak spell. Na wakianza kuspeak spell, na kwa sababu ya hii pia ujue kuna waganga pia wa kiroho. Kuna watu wameokoka na wanajua Mungu anatumia vitu hizo kuongea kinyume na watu. Oh, never dare ukiwa umeokoka kutumia kitu kama hiyo kulaani mtu ni vibaya. Biblia inasema ya kwamba vita zetu sio za mwili na damu. Haleluya. Hata hii Yeremia alikuwa anafanya sio yeye alikuwa amejiambia, ni Mungu alikuwa amemwambia afanye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sikufundishi hapa atuwende ukikosana na mtu unasema nilionyeshwa vile na pasta kuna obago, unaomba mshanga akirore ni tĩri, utakuwa mganga wa kiroho wewe. Siinui waganga hapa. Halo, ukifanya hivyo wewe unakuwa mganga wa kiroho. Ni vile tu uko na Bible. Sikufundishi hivyo ufanye contrary. Ninakufundisha hivi tujifungue.
Hallelujah.
Unanipata? Ninakufundisha hivi tujifungue. Mahali walitushika na mshanga, unatoka ule mlango ukiwa huru leo. Ibada yenye naenda kutoa hapa, my God, ibada yenye naenda kutoa hapa, ukitoka ule mlango, kama kuna mganga wa kwenyu alienda akashika mshanga akasema huu mshanga ndio walikuwa wanakula. Kwa hiyo anajua akishika ile mshanga ndio ulikula. Ule mshanga ndio ulikuwa unakula mahindi yake, ndio ulikuwa unakula maharagwe yake. Kwa hivyo anajua akikamata ule mshanga amekukamata. Hata kama uko Amerika. Wanaanza kunena spell. Wasiendelee, wasifanikiwe. Unajua siku ya leo kile tutafanya, tutaingia kwa ulimwengu wa kiroho na tutakamata mshanga.
Amen. Amen.
Tutatangaza mahali walisema tusiendelee, tutaendelea.
Hallelujah.
Mahali walisema tusifanikiwe, tutafanikiwa.
Amen.
Mahali walisema hatutaendesha magari, tutanunua mpaka shopa.
Amen.
Wapendwa, leo ibada ya leo ni moto. Ibada ya leo ni ya kupangua mipango yao.
Amen.
Ibada ya leo ni ya kutumia kile wanatumiaga.
Hallelujah.
Leo hatutumii damu ya Yesu tu vile tumezoea. Najifunika na damu ya Yesu. Wanajua wewe jifunikage na damu nikakukamata mahali ulitoka. Shame on them. Tunaenda mahali wanashikaga.
Amen. Amen.
Hatutumii damu peke yake. Tunakamata kile wamekamata. Na siku ya leo tunaenda kutangaza sisi na watoto wetu tutaendelea.
Amen.
Mahali walisema hatutafika, tutafika.
Amen.
Mahali walisema hatutajenga, tutajenga. Mahali walisema hatutainuliwa, tutainuliwa. Pigia Bwana makofi na kura. Siku ingine leo nitakufundisha kuhusu mshanga. Siku ingine nitakufundisha vile wanatumiaga nyota na mwezi kuashiria spell. Maana unajua in the beginning jua iliambiwa itawale, itawale. Shetani anaga mamlaka yake, anatumia vile hatuna ufunuo, yeye ana ufunuo kupitia kile ana imitate neno wanatoa hapa, lakini sasa wanakitumia good opposite, kipigana na watu wa Mungu, kipigana na nyinyi, maana hamna ufahamu. But waambiwe tumejua, waambiwe leo tunaingia na tunavunja chochote walipata na chochote walitangaza katika ulimwengu wa kiroho.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Psalms 115 verse 16.
115
Verse 16.
Inasema, the heavens, even the heavens, are the Lord's, but the earth has he given to the children of men.
God bless you.
Nisikize sasa, niangalie. Biblia inasema mbingu ni yangu, lakini dunia nimeipatiana kwa wanadamu. Haijasema kwa waokofu.
Wanadamu.
Oh, kumbe unajua. Haijasema kwa wale wameokoka. Unajua sisi tunakaa kana ya kwamba hatuna opposition, opposite wako. Na pia wamepewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Maana mbingu, dunia imepatianwa kwa nini?
Kwa wanadamu.
Tusilalie masikio wapendwa. Imepatianwa kwa nini?
Kwa wanadamu.
Wanatumia neno kama hili, wanajua hata wao wamepewa. Kwa hivyo kunahitajika mahali priest wa giza alitoa ibada kinyume nawe, nami priest wa light ni kutolee ibada ambao ni tofauti. Mahali walisimama wakasema kwenyu hamutaendelea, kupatikana naye priest wa light mwenye ataenda tu mahali walienda ashike ile mshanga. Na ninashukuru Mungu kwa kila mshirika nitakayekanyaga huku. Nikiingia kwa kila mshirika mahali nitaenda kutembea, nitahakikishaga nimeombea mshanga wa kweli.
Amen.
Lakini kabla tuingie kwa mshanga wa kweli, tunaenda kuombea mshanga hapa leo katika ibada hii. Na tutatangaza mshanga ni mshanga, hata kama ni ya Nyeri, hata kama ni ya Amerika, hata kama ni nini, yote inaitagwa nini?
Amen. Mchanga.
Na kwa hivyo leo tunaenda kuiombea.
Amen.
Lakini wale watafanikiwa nifike kwao, nitakuwa hata nikikuwa nimesahau, uwe unanikumbusha kabla nitoke kwenu. Pastor ulisema ukikanyaga kwa kina mshirika utakuwa unaombea mshanga. Hiyo muwe unanikumbusha. Lakini leo saa hii tunaingia meli ya roho. Biblia inasema alituma neno lake na likaponya. Siku ya leo tunaingia kwa meli ya roho.
Amen.
Ninasafiri katika kila nyumba hapa.
Amen.
Ninasafiri wapendwa, hii maombi nimeiombea, hii ibada nimeiombea. Ninaingia kwa meli ya roho. Nitaingia kwa kila boma hapa na nitavunja kila madhabahu kwa mamlaka na uwezo nimepewa.
Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba dunia ni kwa unakumbuka kuna maandiko mengine isipokuwa sikumbuki ni iko wapi katika kitabu cha Zaburi. Na Benzoni hayuko na nia ananitafutalia haraka. Inasema who will take me to Edom? Sijui kama ni Psalm 65. I don't remember. Who will take me to Edom? Kama kuna wale watu wanajua kutumia Google anaweza kuwa ametoa hiyo andiko sasa by now. Who will take me to Edom? Ni Mungu alikuwa anauliza, ni nani atanipeleka Edom? Tuulizane, kwani kuna mahali Mungu anafaa kupelekwa na mwanadamu? Nami nataka nikujibu ndio. Wewe umesema na mimi lakini mimi nataka nikujibu ndio. Tuulizane swali. Mama Jerry, ngita ni ya guthie we. Oh. God bless you. Sikiza hapa. Who will take me to Edom?
Psalm 69.
Ah, nisomee. Soma wewe umesema.
Who will bring me into the strong city? Who will lead me into Edom?
God bless you. Unasikia vile Mungu anasema strong?
City.
Strong?
City.
Tuulizane, kwani ni strong kumuliko? No. But elewa, hawezi enda bila kupelekwa. Can I tell you the truth? Mungu, kwani tumetoka kusoma nini? Dunia ni ya alitupea. For God aingilie activity yote hapa duniani, mwanadamu lazima ahusike. Simpate, simunipate kwa haraka. Ndiposa unasikia akiuliza, who will take me there? Wewe ndio utaniunganisha na familia yenu. Hata niwe niko anointed kiwango gani, bila wewe kuniunganisha na familia yenu siwezi waombea.
Hallelujah.
Lazima nipate mtu wa hiyo nyumba mwenye atanipeleka. Niko na upako na niko na nguvu za Bwana, lakini zile nguvu haziwezi kuwa effective unless unifungulie mlango wa moyo wako. Naye Bwana anauliza, ni nani atanipeleka Edom? Kwa maana hapa tumetoka kusoma, sikiza hapa, mahali tumetoka kusoma Psalms, Psalm 116 verse 6 inasema, dunia nimeipatia mwanadamu. Mungu sio wa kukupatia alafu aitawale, anakupatia uitawale. Kama mwanadamu hangekuwa hapa, hakungekuwa na manyumba, hangekuwa na nini, hata hakungekuwa na ndege. Kama ni Mungu peke yake, kungekuwa tu ni kishaka tu. Maana hizi vitu ni sisi tumekuja, tunamhusisha Mungu na ile knowledge ametupatia.
Na ndiposa unasikia Mungu akiuliza nani atanipeleka? Sasa Mungu anauliza asubuhi ya leo, nani atanipeleka kwa hiyo familia? Familia yenu inaitwa ya nani?
Ya Goge.
Ya Goge. Nani atanipeleka kwa familia ya Goge? Hivyo ndio swali Mungu anauliza asubuhi ya leo. Anaweza, ni kweli, lakini nani atamfungulia gate? Our God is very disciplined. Sio kama shetani anaingiaga bila ruhusa. Anasema ninabisha mlango, mtu akinisikia anifungulie, nitaingia na tukule. Our God is disciplined. Mungu wetu ni mstaarabu. Shetani ndio anaingilia, hata hatujui anaingilia kwa dirisha, kwa wapi, anakuta kwa ndani. Lakini Mungu wetu ni mstaarabu, kabla aingie kwa any activity. Kama mtu atanisikia anifungulie mlango. Na sasa unasikia akiuliza, who will take me to that strong city? Ili Mungu akaonekane, lazima kuhusike mtu mwenye atasema hii familia. Tulisomee Ezekiel 22:30 kwa haraka. Ezekieli 22 mstari wa 30. That's the word of God says.
Ezekiel 22
30.
Nasema, shall I cause it to return to the shelf? I will judge thee in the place where thou was created, in the land of thy nativity.
Hiyo fashion yako imetokaje? Umesoma ni Kinji?
Yeah, King James.
Ama ni mimi nimekosea? Inasema wakati Mungu alitafuta nani atasimama katika pengo. Ama ni mimi nimekosea?
Sorry, I am in 22 instead of 21.
And 30.
Eh?
22 verse 30.
Yes.
Oh, nilikuwa 21, sorry.
Ah, si ndio hiyo wewe unanichanganya. 22:30.
Okay, nasema, and I sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, but I should not destroy it, that I should not destroy it, but found none.
Sikiza hapa. Bwana kabla afanye jambo lolote anatafuta ni nani. Naomba unisikize. Kuna mambo inaendelea kwenyu ambayo sio mazuri na umeokoka, lakini kwa sababu hausimami katika pengo, hata kama yanaendelea, Mungu anakuonea huruma. But until uende usimame katika hiyo pengo, ili Bwana akiona kwenu asione hiyo dhambi tena. Leo ni sisi tutamwambia Bwana tulienda kwa waganga kwa niaba ya wazazi wetu. Sisi ndio tutamwambia Bwana mahali walienda kwa waganga ni sisi. Hautasema baba, hautasema mama, ulikuwa kwa mishipa yake akienda. Utamwambia Bwana ni mimi nilienda kwa waganga, ni mimi nilienda kwa witchcraft, ni mimi nilialika hiyo madhabahu, na ni mimi nimejileta sasa kwa madhabahu ya Bwana kukuambia unisamehe. Maana huwezi vunja madhabahu bila msamaha. Usijidanganye. Usijidanganye. Madhabahu yote inavunjagwa kama kumepatikana mtu ametubu. Ukisoma katika kitabu cha Daniel 9 kwa haraka, Danieli 9, huwezi jenga madhabahu kabla ya kuvunja madhabahu. Huwezi jenga madhabahu juu ya madhabahu. It is not possible. Danieli 9, hiyo utasoma kwa haraka, ni kubwa kidogo. Anzia hapo moja. Danieli 9 anzia hapo moja.
Inasema, in the first year of Darius, the son of Ahasuerus, of the seed of the Medes, which was made king over the realm of the Chaldeans, in the first year of his reign, I, David Daniel, stood by brook of the member of the year. Wherefore, the word of the Lord came to Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. And I set my face unto the Lord God to seek your prayer and supplication in fasting.
Kidogo tu ukiwa umenyamaza, umefikisha hapo. He understood through books. Alielewa ni huyu ni Daniel, alielewa kupitia kwa kusoma. Na ni vizuri ukuwe mtu wa kusoma neno la Bwana, maana ufunuo wote, ukienda kanisa yote, ukienda mahala popote, ukute mtu.
Anafanya kitu contrary na neno la Bwana, usikubaliane na yeye. Maana he understood through books. Akaelewa miaka yenye walikuwa wameambiwa watakaa katika utumwa imeisha, na miaka inaendelea kuongezeka wakiwa uko utumwani. Naomba unisikize. Miaka ya utumwa hata kama imeisha na Mungu alikuwa amesema miaka fulani utatoka kwa kifungo, unless ujielewe usimame kwa nafasi yako, utaendelea kukaa katika utumwa. Biblia inasema mpaka wana wa Israeli katika kitabu cha Exodus walikuwa wakuwe kule utumwani 400 years, lakini ilifika 430 wakiwa bado wako utumwani, mpaka wakati wana wa Israeli walimlilia Bwana, na walipomlilia Bwana akatuma Musa. Tunatumagwa as result of kilio chenyu. Hapa kuna watu wamemlilia Bwana na leo nimetumwa tuondoke katika utumwa.
Hallelujah. Amen.
Biblia inasema nini? He understood through books. Alipoelewa akafanya nini? Twende pamoja.
And my face unto the Lord. So I naomba nirudie tena. And I set my face unto the Lord God to seek the prayer and supplication with fasting and sackcloth and ashes. And I prayed unto the God my God, and made my confession and said, O Lord God, the great and dreadful God, keeping the covenant and a mercy to them that love him and to him that keep his commandment. We have sinned and have committed iniquity and have done wickedly and have rebelled, even by departing from thy precept and from thy judgment. Neither have we hearkened unto thy servants, the prophets, which speak in thy name, to our kings, our princes, and our fathers, and to all the people of the land.
God bless you. Sikiza hapa. Ameanzia na kutubu, you may be seated. Ameanzia na kutubu dhambi zake, akaenda kwa kutubu dhambi za mji, akaenda kwa kutubu dhambi za baba zao. Naomba msikize. Kile kilikuwa kimewaweka kwa captivity kwa sababu kuna dhambi ilitendwa. Wapendwa, hiyo kakuku walienda kutoa kwa waganga, kana ya kwamba hautatubu hiyo dhambi, kanaweza fanya hiyo familia yenu muishi kwa captivity. Kale kadamu tu kalikuja kakamwagwa hapo na nikakuku ka 500. Kanafanya ukiwa huku Nairobi umeishi kustruggle huku kwa Muhindi, mtu ungekuwa na kampani yako, kwa sababu kuna kakuku kalimwagwa na hakuna mtu amepatikana kwa hiyo familia kusema nimetubu juu ya hiyo kuku. Daniel alielewa the reason why we are under captivity is because of sin.
Yes.
Na Mungu hajali nani amefanya dhambi, Mungu anajali nani atatubu. As long as kwa hiyo familia hakuna mtu ameinuka aanze kutubu hiyo dhambi, as long as kwa hiyo familia hakuna mtu ameinuka aanze kureverse hiyo mambo yalitendeka, mtaishi katika captivity. Tumekuja kusema siku ya leo, kama ni kutubu tutatubu, na tukimaliza kutubu madhabahu nayo tunabomoa.
Amen. In Jesus' name.
Hallelujah.
Danieli aliambiwa nenda kwa baba yako, nenda uende usiku. Haleluya, haleluya. Alienda usiku akagonga madhabahu ya Ashera akaibomoa yote. Alipoibomoa wakajaribu kutafuta Danieli wamuue, hawakuweza, maana amelindwa. Nataka nikwambie nini mpendwa, tunaenda kubomoa kila madhabahu yenye inafanya familia zetu zisiendelee. Tunaenda kubomoa kila madhabahu ya waganga na washawi, mahali walienda, mahali waliweka maagano. Tutamwambia Bwana, ni sisi tulienda tukiwa kwa mishipa yao, na siku ya leo Bwana tunatubu, lakini kutoka hapa hii madhabahu isituweke under captivity again. Unakuta familia asiendelee, unakuta kuna magonjwa yanajirudia. Halo, no wonder unaona kwa familia zingine vifo za mapema.
Hello.
No wonder unaona kwa familia zingine mambo ya abortion. No wonder unaona kwa familia zingine, kwa sababu kulikuwa na damu ilimwagwa kule. Shetani anahakikisha kwa hii familia kutakuwa kunafanywa abortion. So unakuta ile abortion ni ya kusurface ile madhabahu ya kumwagwa damu kwa ile familia. No wonder katika familia zingine unaona kuna magonjwa inawafuata, magonjwa fani fani.
Maana kuna milango ilifunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, siku ya leo tunaenda kutubu, tunaenda kuungama, na mnisikize vizuri sana, mtashuhudia ushindi mkubwa sana mkiwa tu hapa Nairobi. Mtaanza tu kusikia simu ya kile Bwana ametenda. Bwana ipewe sifa. Thank you, Holy Spirit of God.
Amen.
Thank you, Holy Spirit of God. Revelation 13. Revelation 13 verse number 8.
Inasema, "And all that dwell upon the earth shall worship him, whose name are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world."
God bless you. Sikiza hapa. Sina time ya kukuelezea hii, maana hii ni deep theology, labda nikufundisha siku ingine, lakini kinataka nikwambie Yesu hakumwagwa damu wakati alimwagwa. Hapana. Yesu kabla dunia ikue alikuwa tayari amemwagwa damu kwa sababu ya kukomboa wana wa ulimwengu. Hiyo ni theology deep, sitaweza kuielezea kwa saa hii, lakini kile nataka nikuelezee ni hii. Baadaye wakati Yesu alikuja kumwagwa damu, Biblia inasema Mungu anafanyaga mambo ya mwisho katika mwanzo. Kile kitatendeka pale Mungu anayesemekanaga God he is overknew. Huwaga anajua kile kitakuja kutendeka, na alikuwa amejua hata akiumba mwanadamu atakuja kuanguka, lakini kabla aanguke, wakati alikuwa anakuja kuform dust yenye tuliumbwa nayo, akajua ataanzia na kumwaga damu ya Yesu. Hiyo maandiko tumesoma inasema nini? Damu iliyomwagwa kutoka kwa misingi ya dunia iumbwe. Kutoka kwa misingi ya dunia iumbwe, damu iliyomwagwa. Wapendwa, siku ya leo tunaenda kujikomboa kwa damu ya Yesu ambao ilimwagwa. Sikiza hapa, hebu ndio maandiko umesoma katika kitabu cha Revelation, usikize vizuri sasa, maana pengine haujapata. Revelation 13 verse 8. Kwa haraka mwenye yako hapo. Revelation 13 verse 8.
Inasema, "All people living on earth will worship it, except those whose names are written before the creation of the world in the book of the living, which belongs to the Lamb that was killed."
Hiyo haijatoatoa vizuri, toa hiyo ya King James.
Inasema, "And all that dwell upon the earth shall worship him, whose name are not written in the book of life of Lamb, slain from the foundation of the world."
God bless you. Wale wote ambao majina yao haitakuwa katika hicho kitabu cha uzima. Lakini hapa ndio nataka upate vizuri sana. Mwenye aliweza kumwagwa damu yake kutoka kwa misingi ya nini? Ya dunia. Misingi ya dunia kabla iwekwe, maagano ya damu ya Yesu Kristo ilikuwa. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kutangaza chochote kinajiita foundation katika familia zetu, damu ya Yesu ni mzee kukiliko.
Haleluya.
Hujanipata? Soma katika kitabu cha, I think is Psalms 24 hapo inasema ya kwamba, ama ni Psalm 124 inaongea kuhusu everlasting doors. Lift up your hands, O ye gate, you everlasting doors. Tunaenda kutangazia kila milango inajiita everlasting. Si mtu mmoja angekuwa amenifungulia hiyo kwa haraka. Tunaenda kuongelesha kila milango inajiita everlasting. Tumekuja na damu ambayo ni everlasting.
Hallelujah.
Tunakuja na damu ambayo ni ya kale. Na kupitia kwa hii damu tunavuja kila madhabahu. Kupitia kwa hii damu tunavuja kila maagano. Maagano waliweka na mshanga ya kwetu. Maagano waliweka. Tunaenda kutangaza, O ye gate, lift up your hands for the King of glory to come in. Who is this King of glory?
The Lord mighty in battle.
Hallelujah. Ni saa ngapi?
24 verse 7.
Mtajisomea nyinyi wenyewe tunapoendelea juu ya wakati katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaenda kuongelesha kila malango. Na tutaongea hivi. Sio Wachira anakuja, nataja jina lako. Sio Jenny anakuja, it is the King of glory in me.
Hallelujah.
Adui anajua mamlaka ya damu.
Anajua what it means by the blood of Jesus.
Amen.
Na siku ya leo tunaenda kuconfront chochote kinasema hatutaendelea. Tunaenda kuconfront chochote kinasema hatutamiliki miliki zetu. Wapendwa, tutaendesha hizo magari wakiwa hawataki. Tutanunua hiyo mashamba wakiwa hawataki. Kutoka hapa mtanunua mashamba, kutoka hapa mtanunua magari, maana mautajiri yenu itaashiriwa. Yeyote anaenjoy nyota yako, siku ya leo nyota yako inakuja kurudi. Mahali walikukamatia, tunaenda hapo leo, na ni lazima kile walikamata waashirie.
Amen.
Thank you, Holy Spirit of God. Psalms 107 verse 2.
Nasema, and gather them out of the land, from the east and from the west, from north and from the south.
Nimesoma
Psalms 107 verse 3.
verse 2.
Verse 2. Let the redeemed of the Lord say so, whom he hath redeemed from the hand of the enemy.
God bless you. Sikiza vizuri nikikwambia mama Biko. God bless you. Sikiza hapa. Let the redeemed of the Lord say so. Siku ya leo hiyo andiko kama unaelewa kile inamaanisha ni ujitolee ushuhuda, I'm redeemed of the Lord. Siku ya leo tunaenda kuambia maagano yote waliweka, we are redeemed of the Lord.
Amen.
We are redeemed by the blood of Jesus.
Amen.
Unajua kile kilikuwa kinapatia adui nafasi na mamlaka mingi, una shida hapa na uoga, ni kwa sababu kuna hii kitu kinaitwa legal right. Unajua the Bible says our God is just. If you know the meaning of the word just, unaweza elewa Mungu ni nani. Just means mwenye atakuja na sababu kamili atapatiwa the day. Whether Satan or mwaminio. Kwa hiyo kile shetani ameweza kufinyilia hiyo familia yako hiyo miaka yote ni kwa sababu anasema, Mungu, hawa watu walienda kwa waganga na tukaweka maagano na huu mshaga na baba yao. Sio kama mnanipata. So kuna tumambo tunawasubua, mnafikiria ati ni shetani mkubwa. Hapana. Sio shetani mkubwa. Ati hata unaanza kushindwa, kwa nini naombaga hivyo na milango yako haifunguki? Hapana. Ni kwa sababu kuna maagano tunapaswa tuvunje. Kuna maagano iliwekwa kwa hiyo familia. Wapendwa, kuna maagano ya maafa. Kuna maagano ya magonjwa. Kwa sababu ukianza kuona vitu zinatendeka kwa familia na pattern. Pattern, na mkuwe so keen. You must watch the way you are, watu katika familia wanakufa. You must watch magonjwa katika familia ni magonjwa ya aina gani. Hizo vitu unaonaga zinaenda kama pattern, zinakuwaga originated somewhere. Mpaka daktari mwenyewe anaenda anakuuliza, kwenyu katika familia yenu kuna kuwaga na huu ugonjwa? Kwa sababu hata wao wenyewe wanajua kuna kitu kinaitwa lineage. Siku ya leo kuna lineage tunaenda kujitenganisha nayo, kwa sababu kuna mambo inakuwaga na sababu yenye ilianzia kwa hiyo familia. Kuna mahali ilikuwa originated, na kutoka pale watu wakaanza kuchukua hiyo pattern. Haleluya. Wapendwa, kuna mtu na hata ni mshirika wangu hapa kanisani alikuja akaniambia vile kwao kila mtu, hakuna mtu ako na first born. Wote hakuna mtu ako na first born. Tuulizane hapa, is that normal? Is that normal? Hakuna mtoto mwingine akufaa mpaka first, isipokuwa first born. Ati mmezaliwa kama watu saba, lakini kutoka mtu wa kwanza first born wake alikufa, wa pili first born wake alikufa, wa tatu first born wake alikufa. Wapendwa, hatutakubali.
Yes.
Kuna mtu alikuja hapa kwa kanisa akaniambia, "Pastor, unajua nini? Kwetu after 2 years lazima tusike mtu." Na hii sasa ni kitu tumeobserve na tumeangalia na tumehakikisha lazima mtu akufe after 2 years kwetu. Kama hajakufa kwetu, anakufa kwa auntie. Kama sio kwa auntie, kwa auntie yule mwingine. Yani after 2 years lazima kwa kukuwe na mazishi. Na sasa wakakuja wakaniambia, maana walikuwa wasichana wawili, "Pastor, sasa tunahofia.
Tumebaki tu na huyu sister yangu na ndugu yangu na ndugu yangu mwingine. Na sasa vile tunaona hizo nyumba zimeenda, ni kama next ni kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nami mzuri ninashukuaga mambo ya kiroho serious. Nilishukua very serious. Tulienda na yeye na sister yake wao wawili Heaven's Gate. Tulikaa na wao siku ngapi? Tulipotoka Heaven's Gate, niliteremka mpaka kwao nyumbani. Ukienda ufurahii. Tena wanasikaga naga karibu tu na mlango. Ukitoka mlango una kitu cha kwanza kufesi ni kaburi. Sasa angalau wale wanasikanaga huko chini kidogo. Sasa sio mahali unaweza taka kwenda. Wapendwa, nilienda nikaomba huko na nikatangaza hii mazishi haitajirudia. And believe me, haikujirudia mpaka leo. Why? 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 Kuna cycle lazima tukatae. Kuna cycle lazima tukatae. But nao shida yetu ni hii. Nĩ Ngai waheanire na nĩ Ngai wacokera. Ni Mungu alipeana na ni Mungu alirudia. Wataenda wangapi tukiimba hiyo wimbo? Kwani Mungu alikuwa confused akisema ametupatia 70 years? Mimi mnaona hapa naamini Mungu nitaishi. Na hata hiyo ndio ilinirudisha. Nimeishi kuconfess nitaishi miaka 70 and above. Hata huu mwaka wakati adui alikuwa ameapa nitaenda, sikuenda.
Hallelujah.
Mpaka kifo chenyewe kinajua niko na maagano. Na leo tunaenda kutangaza watoto wetu wataishi, jamii zetu zitaishi.
Hallelujah. Amen.
Na leo tunaenda kuingia katika anga. Hata kama kuna mambo haija manifest, inangojea imanifest, tunaenda kuivuja yote pamoja katika jina la Yesu.
Amen.
Thank you, Holy Spirit of God. Romans 8 verse number 19.
Romans 8 verse 19. Nasoma, inasema, for the earnest expectation of the creature waiteth for the manifestation of the sons of God.
God bless you. Mshaka wa kwenyu, dunia yenyewe inangoja manifestation of the sons of the men. That word manifestation ni wakati umejielewa wewe ni nani na uanze kutangaza I must manifest.
Yes. In the name of
Jeremiah 29:11. For I know the plan. Wapendwa, kama unaona mambo yanaenda segegeme, it's not the plan of God. Tutasimama leo tuseme no, I must manifest according to the plan.
Yes.
Jeremia 18, enda kwa mfinyanzi. Hiyo chombo inakaa vile ninataka, lazima nikae vile Baba aliyeniumba anataka, sio vile waganga wanataka, sio vile washawi wanataka, sio vile devil worshiper wanataka. My God! Nipate huli anga, nipate mtu anakasirika na vile maisha yake inakaa. Unapata pesa mingi na huwezi jua zinafanya nini. The life that you are living hailingani na pesa unazopata, kwa sababu kuna mtu alikoroga takataka zake, sitamrudia mahali yako.
In Jesus' name.
Mighty name of Jesus.
Amen.
By fire, by force.
Amen.
Watajua sisi ni untouchable.
Amen.
Watajua watoto wetu ni untouchable.
Amen.
Watajua hii madhabahu ni untouchable.
Amen.
Never dare touch the anointed of the Lord, says the word of God.
Amen. Amen.
Today we are going to declare, let the redeemed of the Lord say so. I am redeemed of the Lord.
Hallelujah.
Today we are going to declare, we are redeemed of the Lord.
Amen.
Our families are redeemed of the Lord.
Amen.
Our shoot. Jua neno. Psalms 107 verse 2. Let the redeemed of the Lord say so. Tangaza, I am redeemed of the Lord. Nimekombolewa. Watoto wangu wamekombolewa. Hii laana haitawafuata. Hii magonjwa haitawafuata. Hii pattern haitawafuata. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Revelation 12 verse number 13 to 16. Thank you, Holy Spirit of God. Mpaka dunia yenyewe inangoja.
Ione ukimanifest. Shamba yenye inatumiwa vibaya mahali inauliza watakatifu watatoka wapi wanikoboe? Maana dunia yenyewe haipendi wakati inatumiwa vibaya. Kuna shamba mahali inatumiwa vibaya, inauliza watakatifu si wajielewe wakuje wanikoboe. Wapendwa, we must manifest. Lazima tuendee kila shamba ambayo inalilia sisi, tuende tukaikoboe. Ah, wapendwa, mimi nitakoboa mpaka magari makubwa inatumika vibaya. Ati gari kubwa tu inaenda inapakua kwa club. Inalala hapo ikilia, nililetwa nikunywe, ninapenda kutumikia Mungu. Wapendwa, ninaiendea.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa maana haipendi. Halo, inaona mahali ilipelekwa. Inaanza kulilia Mungu. Maana pia mpaka hiyo gari ni mchanga. Huo mchanga unalilia Mungu. Imagine kifieti na vile natumiwa vibaya. Watakatifu watatoka wapi wanikoboe? Tuko hapa.
We are here.
Ni tunakukujia.
Amen.
Halo. Halo. Hadi eneo inatumika ati ni burudani na kunatumika na ukahaba na nini na nini. Hiyo ardhi inaishi kulia. Si Bwana, ingegeuka iwe kanisa hiyo. Singegeuka iwe nyumba ya Mungu. Sasa wananitumia kwa kufanyia mambo ambayo sio ya Mungu hapa. Maana dunia inashuhudia Mungu. Si Biblia inasema maji itatoa wale imemeza. Kila kitu kinajua kumheshimu Mungu. Mshanga unataka kumheshimu Mungu. Kama hii ardhi wakati tunaabudia hapa inafurahia sana. Tukiamka tuibe inaiba pamoja nasi. Lakini kuna ardhi haifungui mdomo. Wapendwa, tunataka tukomboe kila ardhi katika jina la Yesu ili Jehova na akatukuzwe. Haleluya. Nisome hiyo maandiko.
Okay. Revelation 12, verse 15 to 16. And the serpent cast out his mouth water.
Verse 13, verse 13 to 16. Revelation 12 verse 13 to 16.
And when the dragon saw that he was cast unto the earth, he persecuted the woman which brought forth the man child. And to the woman were given two wings of a great eagle, that she might fly into the wilderness, into her place where is nourished for a time and a time and a half a time from face of the serpent. And the serpent cast out his mouth water as a flood after the woman, and he might cause her to be carried away on the flood. And the earth helped the woman, and the earth opened her mouth and swallowed up the flood which the dragon has cast out of his mouth.
God bless you. Leo usiku wa leo mtu anasumbuliwa na ndoto baya, maandiko yako ndiyo hayo. That is marine spirit. Marine spirit. Maana inatumiaga maji. Biblia inasema ilifungua mdomo ikaashiria maji ambayo ilikuwa inataka imeze yule mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But Biblia inasema ardhi ikamsaidia, ikafungua mdomo.
Hallelujah.
Sirudie hiyo maandiko tena, maana ardhi leo itatusaidia. Leo huu mshanga utatusaidia. Haujanipata? Sikiza hapa. Ardhi, tusome hiyo maandiko tusikie neno.
Mstari wa 16. And the earth helped the woman, and the earth opened her mouth and swallowed up the flood which the dragon cast out of his mouth.
Naomba unisikize. Yeyote atakufuata kutoka hapa, dunia itakuwa ina meza kile anaashiria kinyume chako.
Hallelujah. Amen. Amen.
Maana tangia leo tukiongelesha huu mshanga utakuwa unatutetea.
Amen.
Hujanipata? Na ardhi ikamsaidia. Wapendwa, creation zinaenda kutusaidia kutoka hapa.
Amen.
Whoever will use them against us, it will backfire to the center.
Amen. In Jesus' name.
Whatever will be used, may be seated. Dragon iliashiria maji, nayo ardhi ikameza. Kora wakainukia Musa, nayo ardhi ikameza. Wapendwa, chochote kinaenda kukuinukia, oh my God.
Oh yes.
Sisi hatutainukia yeyote, but nao wasifanye nini?
Maana Biblia inasema ardhi ndio ilisaidia. Wapendwa, chochote kitainukia ndoa yako, chochote kitainukia familia yako, kile watapanda katika mshanga, mshanga utakuwa unatapika.
Hallelujah.
Amen.
Simezagi ya huyu wakienda ati ni kushiba kaburi. Unajua wanafanyaga hiyo mambo. Yes, those are the practices that they do. Wanaona wewe ni mwimbaji unainuka, wanaona wewe ni biashara inainuka, wanaenda wanatayarisha na wanatafuta kasaduku, wanaweka ati ni biashara yako, wameweka pale, wanaweka hata kama wewe ni mwimbaji wanaweza kuja wanunue CD yako, waweke hiyo CD yako kwa hiyo masanduku, wafanye kama ni mazishi. Ati ni karama yako wanaenda kusika. Ole wao wanasika kwa mshanga ambao ni ya baba wetu.
Amen.
Biblia inasema hii dragon ilienda kupigana na huyu mama, haikujua mama amekubaliana na ardhi. Ibada ambayo naenda kutoa hapa siku ya leo ni yetu sisi kukubaliana na ardhi.
Amen.
Yeyote atatumia ardhi kutupiga, hiyo ardhi itamkataa.
Amen.
Maana akienda kutumia kinyume nasi, ardhi itaongea on our favor.
Amen.
My God! Hallelujah!
Amen.
Hauwezi kubali. The Bible says ardhi si mpaka bahari inajua mipaka yake, haijawahi kosa kutii mwenye aliiumba. Hii ardhi tunaenda kuiamurisha. Ardhi ilwako my favor.
Hallelujah.
Kile kilikuwa kinafanya wakupige na upigike, haukuwa na makubaliano na ardhi. Leo tunaenda kuingia kwa makubaliano na ardhi, na hii ardhi inaenda kututetea.
Amen. Amen.
Yeyote ataenda kushika mshanga, ndiye anasema anatufuata na hiyo mshanga, akiiweka chini hiyo kitu ametangaza kinamrudia. Ile shimo ameshimba yeye mwenyewe anaingia, kwa sababu ardhi itatutetea.
Amen. Amen.
Kwa sababu ardhi itatutetea.
Amen.
Biblia inasema ardhi ikatetea mama, ikachukua ile maji, kwa maana ilikuwa maji mengi sana. That is marine spirit. Ilikuwa na maji mingi sana, ilikuwa imeashiria overflow isweep yule mama. Kabla aswipiwe, ardhi ikasema siwezi kubeba maji ya kuweza kuleta uharibifu katika ndoa. My God, my God, my God. Any flood, the Bible says when the enemy in the book of Isaiah come like a flood, the Holy Spirit will lift a standard against him. I decree and declare any demonic floods against your life, against your children, against your business, may the Lord lift a standard over that flood.
Hallelujah. Amen. Amen. In Jesus' name. Amen.
Kile walibaki na mshangao, hajakuwa swept away, maana sisi sio wale tunabebekaga. Simama na miguu yako kwanza kabla niende katika kipindi cha pili. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Nataka tuanzie na kipindi cha kutubu. Repentance. Wakati Danieli alielewa wako katika kifungo, hakuenda kuanza kusema pepo enda tuashirieni. No. The problem, many people they don't know the formula. Elijah wakati alienda kutoa ibada, alimwaga maji, akaondoa hiyo mawe, akamwaga maji, then akaweza kuweka in order. Our God is God of order. Hallelujah. Wakati Danieli alielewa tumekuwa chini ya kifungo, hakuenda kwanza kukemea. Hapana. Point number 1, repentance. Siku ya leo nataka tukatubu. Tutashukua dhambi za wazazi wetu. Tutashukua mahali walienda kwa waganga. Tutashukua mahali walifanya kafara. Tutashukua mahali chochote kile walifanya. As we pray, may the Holy Spirit direct you. Tutamwambia Bwana ni sisi tulifanya. Kama kuna damu ilimwagwa kwetu ni sisi. Kama kuna kuku walimwaga kwetu ni sisi. Oh my God. Katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako kabla uende kujiombea peke yako, tuweze kuomba maombi ya kukubaliana katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninachukua dhambi za familia yangu,
Chukua dhambi
sababu na baba zangu, mahali walienda kwa waganga na washawi.
mahali
Baba, nimesimama mbele zako siku ya leo, ninaungama mahali walifanya madhabahu za mizimu na kuzimu,
Baba mahali walifanya
na wakafanya maagano na washawi na washirikina.
Siku ya leo ni mimi ninaungama, ninajitwika dhambi zao, nikiungama na kutubu mbele zako. Mahali walioa mabibi wengi, mimi ndio ninatubu dhambi ya poligami katika nyumba, dhambi ya umwagikaji wa damu.